Amma baada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani na leo tunaianza rasmi Suratu Tauba. Suratu Tauba, sura ambayo ina majina mengi, lakini hili ndio maarufu Suratu Tauba, lakini pia inaitwa Suratu Baraa kwa sababu inaanza na neno bara'atun min Allahi wa rasuli. Na wale ndugu zetu wa kule Pemba kwao ni kiapo baratu sifanyi, maana yake akisema baratu ndo kesha hapa. Lakini hiyo ni tabia nayo iko kwa baadhi ya Waarabu wanatumia hivyo baraa tu kwa maana ya kuapa. Pia inaitwa Suratu Baraa, Suratu Tauba na ina majina mengine. Sura hii ina mambo makubwa. Moja ni kwamba ndio sura pekee ambayo ndani ya Qur'ani imeandikwa bila kuanza na bismillahir rahmanir rahim. Na utaona hapo kwenye msahafu hakuna bismillahir rahmanir rahim. Imeanza tu bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikin. Haikuandikwa bismillahir rahmanir rahim. Na hili lina sababu yake. Wako wanawavyuoni akiwemo Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala wanaoona kuwa hii ni mwendelezo wa sura iliyotangulia, yani Suratul Anfali. Ukitokea huku kulia kwako Suratul Anfali, alafu inakuja Suratul Tauba. Kwa mtazamo wake yeye Abu Hanifa na baadhi ya wanazuoni wanaona ni ile ile Suratul Anfali inaendelea, na ndio maana wao katika hesabu ya sura wanasema Qur'ani na sura 113. Sisi tunasema ina sura 114. Wao wakisema 113 hawamaanishi kupungua chochote katika Qur'ani, wanamaanisha muungano wa Suratul Anfali na Suratu Tauba kwamba ni sura moja hii. Kwa hivyo kwa utafsiri wake hatuanzi hapa sisi. Kwa tafsiri ya Abu Hanifa na watu wanaofanana na yeye hatuanzi hapa, tungeanza kule yasalunaka anil anfali qulil anfalu lillahi warasuli faslihu dhata bainikum, halafu tukaenda tukaja tukaliunganisha na pande ile kwa mtazamo wake yeye Abu Hanifa na hao wanaosema hivyo. Waliobakia wanasema hapana, hii ni sura lakini haikuanzwa na bismillah katika maandishi, na wanasema sababu kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu kakasirika sana alipoteremsha sura hii kutokana na mambo ambayo yamefanywa na makafiri. Kwa hivyo bismillah imetawaliwa na huruma, Arrahmani Arrahimi, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kwa hivyo akaiondoa ile, akaiweka pembeni ile huruma yake, akaileta bila bismillah. Na hili ndio linalosemwa na wanazuoni walio wengi. Ni kama wewe unapokasirishwa na vijana wamekaa kwenye baraza yako alafu wanatukana, unatoka ndani usema bwana, sitaki kumuona mtu hapa sasa hivi, haya ondokeni. Useme asalamu alaikum, vipi, hamjambo na nini, zile zote unaziweka pembeni kwa sababu wamekukasirisha. Pengine ulikuwa umelala pale ukumbini, unasikia wanatukanana tu kwenye baraza nyumba yako, unafungua mlango, sitaki kumuona mtu hapa, tokeni, nendeni makwenu mkatukane huko. Sasa kwa sababu umekwenda kwa mudi ya hasira, huna salamu, huna chochote. Wanaosema kwamba bismillah imeondoka kwa sababu hiyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaileta maksudi kwa mudi ya hasira, kukuonesheni kwamba haya mambo mnayofanya ni mabaya, siyataki, kwa hivyo rehema hapa sina, akaipeleka bila bismillah. Wako wanaosema hivyo, lakini si mambo ya kubishania. Msende mkashindana kwenye haya. Haya ni masuala ya kitaaluma. Masuala ya kitaaluma, mnakaa mnazungumza kitaaluma, mmekubaliana mnakwenda, mkukubaliana unayaacha kama yalivyo, unakwenda na vile ulivyofahamu. Si masuala ya kupeleka ubishi. Maana nafahamu sasa kuna makundi sasa hivi ndani ya Uislamu kazi yao kutafuta kipengele kidogo tu wakapeleka nini ubishi. Sisi tuko kwenye taaluma, hatuko kwenye nini, kwenye ubishi. Vyovyote itakavyokuwa, lakini hapa tunaanza bila ya bismillah kwa tafsiri zote.
Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kulikuwa na mkataba ambao Waislamu wamesaini mkataba huo na kasaini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa niaba ya Waislamu wote pamoja na watawala wa Maka wa wakati huo. Mkataba ule ulitaka waishi kwa amani bila kupigana baina ya watu wa Maka na wale watu wa Madina kwa kipindi cha miaka 10, 10 years of peace, miaka 10 ya amani. Kila mmoja afanye lake. Waislamu wakitaka kwenda kutembelea jamaa zao makafiri waende, makafiri wakitaka kuja kutembelea jamaa zao Waislamu waje. Waislamu popote duniani wende wakasambaze dini, na wale makafiri popote wende wakatangaze dini yao bila mgogoro, bila ya bughdha, bila fitna, bila majungu, kwa miaka 10. Inaitwa sulhu ya Hudaibia. Sababu zake ni nyingi, lakini Mtume sallallahu alitaka kwenda kufanya umra, wakamzuia. Walipomzuia, badala yake wakaja na makubaliano kwamba wafanye kwanza mkataba wa amani, ukasainiwa na Suhail bin Amri kwa upande wa makafiri na Mtume sallam kwa upande wa Waislamu. Tukifika mahala pa kueleza, tutaeleza kwa kirefu mambo ya mkataba huu. Lakini ikapatikana miaka mingapi? 10 ya amani. Mkawa mna vipengele mle vya makubaliano, lakini matokeo yake makafiri wakauvunja mkataba ule, wakawajeruhi Waislamu waliokuwa wamekwenda katika maeneo yao, wakawanyang'anya mali, wakawapiga, wakaua. Hawakuweza kutekeleza ule mkataba wa nini? Wa amani. Wenyewe wanajitetea, wanasema sio sisi, ni watu miongoni mwetu walipanda jazba tu na hasira, lakini nyinyi ndio watawala, ndio wenye dhamana. Ule mkataba ukafanyaje? Ukavunjwa, na waliovunja ni wao makafiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akashusha sura hii au aya hizi tunazotaka kuzisoma sasa, kuonesha hasira, kwa nini wale wamevunja mkataba na sasa na nyinyi mtakwenda bila ya mkataba. Turudi kama tulivyokuwa, back to square one. Turudi kama tulivyokuwa, kama vile hatuna mkataba, kwa sababu ukivunjwa mkataba na upande mmoja ichukuliwe kama vile haupo. Sasa kila mmoja afanye lake kama ilivyokuwa mwanzo. Aya inaanza bara'atun minallahi wa rasulihi. Huu ni utengano, huku ni kukaa mbali. Takdirul kalami hadhihi bara'atun, huu ni utengano, huku ni kukaa mbali. Neno baraa linazaa neno bariun, inni bariun minka, mimi niko mbali na nini? Na wewe. Inna buraau minkum, sisi tuko mbali na nyinyi. Kwa hivyo baraatun ni kukaa mbali, utengano. Baraatun min Allah, watu wa nahwu wanasema hii baraatun ni khabarin limubtada'i, khabarun limubtada'i mahdhuf taqdiruhu hadhihi baraatun. Huu ni utengano, huu ni utengano min Allahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu wa rasuli na mtume wake, kujiondoa kwenye ule mkataba. Basi tunavunja mkataba. Ila alladhina, kwenda kwa wale ambao ahadtum, mmeahidiana nao, minal mushrikina, miongoni mwa makafiri washirikina. Ahadtum, mmeahidiana nao, manake mmesaini nao mkataba, ndio muradi wa ahadtum, mmeahidiana nao, manake mmesaini nao, you did agreement with them, mmefanya makubaliano nao. Hadhihi bara'atun min Allahi wa rasulihi, huu ni utengano kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake kwenda kwa wale ambao mmekubaliana nao mambo wakayavunja, miongoni mwa washirikina. Sura imeanza na neno la kali kabisa la utengano. Uislamu mara nyingi unapenda ushirikiano, unapenda mambo ya pamoja, lakini pale inapokuwa hakuna budi, basi wacha kila mmoja afanye lake. Bara'atu min Allahi wa rasuli, huu ni utengano kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ila alladhina ahadtum, kwenda kwa wale ambao mmeahidiana nao, yani mmetilia nao mkataba, minal mushrikina, miongoni mwa nani? Mwa makafiri. Msiyatekeleze yale yote mliokubaliana, kwa sababu wao tayari wameyavunja yale mliokubaliana nao. Msijiumize nyinyi kwa kutekeleza mkataba upande wenu tu, halafu wao wakawa hawatekelezi kwa upande wao.
Hakuna faida. Vunja. Kwa hivyo fasihu fil ardhi, basi randeni, zungukeni. Neno jingine taliini. Utalii ni siaha kwa Kiarabu. Sasa fasihu, fanyeni utalii. Ukisema hivi Waislamu watashtuka kwa kweli, kwa fanyeni utalii, kwa sababu utalii kwa tafsiri ya sasa iliyopo duniani ni ufuska, ni mambo ya dhambi tu. Lakini kwa tafsiri ya asili ya utalii ni kuzunguka katika dunia, kujifunza dunia inakwenda vipi, watu wanaishi vipi, kutizama historia ya ulimwengu ulikotoka na pale ulipofikia. Ndio utalii wa asili, ulikuwa mzuri sana. Mtu ende Misri akaangalie kule ambako Firauni alitawala na vipi alimalizika. Ende kule Dead Sea, kwenye bahari nyeusi, ende Sodoma na Gomora walikoangamizwa watu wa kaumu Luti, akajifunze, atizame nini mambo yametokea. Ende kwa watu wa Ad na Thamud kwenye asili kule, ende kwa kaumu Hud na kaumu Saleh, atizame watu walivyochonga majumba kwenye majabali na nini na maeneo mbali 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 ya dunia. Ndio asili yake. Fasihu, basi randeni, tembeeni, nendeni, fil ardi, katika dunia, arba'ata ashhurin, kwa miezi minne tu. Kafanyeni mambo kwa miezi minne tu, nendeni duniani kwa miezi minne tu, kwa sababu kulikuwa na miezi mitukufu imeingia mbele tangu walipouvunja. Sasa bahati nzuri sana kuna jambo la miezi mitukufu, na hasa ile miezi ya hija, mwezi Shawwali, Dhulqaada na Dhulhijja. Ile miezi mitatu Waarabu wote katika historia walikuwa wanaiheshimu na kuitukuza. Haikuwa na haja ya mkataba, inaingia automatic ndani ya nini? Ndani ya mkataba. Kama sisi Waislamu hivi sasa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa watu kujaa misikitini, mwezi wa sadaka kwa wingi, mwezi wa madarsa, mwezi wa kusoma Qur'ani, mwezi wa redio na TV kuonesha mawaidha. Tayari ni mwezi ambao ndani ya jamii umeshafanyaje? Umeshapata heshima yake ya aina yake. Sasa na ile miezi ya hija ile imepata heshima yake aina yake katika historia tangu zamani, Shawwali, Dhulqaada na Dhul Hijja. Yani baada ya Ramadhani, ule mwezi wa mfungo mosi inayoingia Idi, unaofuata na unaofuata, mitatu yote ile tayari ilikuwa imepata nini? Imepata nguvu. Na mwezi unaofuata wa Muharram nao umepata heshima yake. Kwa hivyo palipobaki miezi minne hii, nendeni fanyeni, lakini ikimalizika miezi minne hiyo rudini kama mlivyokuwa mwanzo. Ngoja nikupe mfano. Kwa sheria zetu za nchi, ikiwa ulikaa kwenye nyumba ya mtu kwa kupanga, halafu mwenyewe anataka kuivunja, kuibomoa au kuiuza, yeye anatakiwa kupe muda gani ili uhame? Miezi mitatu. Miezi mitatu ndo nakumbuka sheria inasema akupe miezi mitatu, tena bure, asikuchaji kitu. Kwa sababu wewe huwezi kukurupuka tu pale ukaondoka ukaenda mahala pengine. Na wakati mwingine mtu ndo inakuwa kheri kwake kwamba amehamishwa mwenyewe, kauza nyumba, wanabomoa, yeye alikuwa na kibanda chake hajamaliza. Alipopewa ile miezi mitatu akasema wacha nikahamie kule kwangu kidogo kidogo hivyo hivyo tu. Akaenda akamaliza maliza vyumba, chumba kimoja, ukumbi, jiko na choo, basi mengine mabanda hajamaliza, mpaka akaja akamaliza akiwa ndani. Kwa hivyo ile miezi mitatu inakuwa free. Sasa na hawa arbaata ashhuri, miezi minne ilikuwa ni free. Tembeeni katika miezi hii minne, mzunguke kote huko, na wanaambiwa zaidi makafiri kuliko hata Waislamu. Tumieni hii miezi minne, ikimalizika miezi minne mkataba umekwisha, tunarudi kama tulivyokuwa. Tumefahamiana vizuri hapo? Ni sawa sawa na mtoto sisi, Husama mwenzangu atanisaidia, mzoefu na mimi nilikuwa mzoefu wa kusomesha madrasa. Tukifunga chuo cha Qur'an, ukasema hii chuo kimefungwa kwa wiki mbili mathalan, hasa mara nyingi siku za sikukuu zile tunafunga nini? Tunafunga chuo, tunakwenda Ramadhani, pengine mpaka ile wiki ya mwisho ya Ramadhani na ile wiki ya sikukuu zile mbili zote tunafanyaje? Tunafunga. Sasa unakuja unamkamata mwanafunzi mtoro wa chuoni ndani ya siku zile ambazo umefunga chuo, unafanyaje? Unamtia mikwaju? Unamleta chuoni? Au unamwambia fasihu usbuaini, karande wiki hizi Mbili, nataka ikimalizika Idi nikuone chuoni, sijakuona kupata kwenu na kucharaza mikwaju. Sio anapata ile free, lakini ndani yake kaiwekewa nini? Ultimate, mwisho wake arudi chuoni. Kwa hivyo na nyie fasihu, randeni, zungukeni, tembeeni, taliini, vinjarini, yote yanaweza kuwa ni maneno katika saha ya yasihu. Fil ardhi, katika dunia, arba'ata ashhurin, kwa miezi nini? Miezi minne hiyo iliyobaki. Wa'lamu, najueni, annakum, kwamba nyinyi, ghairu mu'jizillahi, si wenye kumshinda Mwenyezi Mungu. Najueni kuwa nyinyi si wenye kumshinda Mwenyezi Mungu, hamwezi kumkomoa Mwenyezi Mungu. Tumieni hiyo miezi minne, lakini mfahamu kwamba hamwezi kumshinda Mwenyezi Mungu, na kwamba ukorofi wenu wote, ujeuri wenu wote, lakini iko siku mtasalimu amri nyewe wenyewe. Aya hizi zilikuwa kwa wenye busara miongoni mwao, zilikuwa ziwafanye watubie haraka, na wako waliopata busara wakaona mambo yashakuwa magumu na ni makali, lakini wengine wakafanya ile kiburi, sisi anatutisha kwa hizo aya, wakaendeleza ushupavu wao. Fasihu fil ardhi, basi randeni, vinjarini, taliini, tembeeni katika dunia, arba'ata ashhurin, kwa miezi minne tu. Waalamu, najueni, annakum, kwamba nyinyi, ghairu mu'jizillahi, si wenye kumshinda Mwenyezi Mungu, si wenye kumkomoa Mwenyezi Mungu, hamtomshinda Mwenyezi Mungu hata siku moja. Wa anna Allah, na kwamba Mwenyezi Mungu mukhzil kafirina, atawadhalilisha makafiri, ni mwenye kuwadhalilisha makafiri, atawadhalilisha madhali wameuvunja huu mkataba, basi watadhalilika, wataangukia pua, wataangukia pua, watadhalilika. Aya ni kali kama nilivyokuambieni, na Suratu Baraa imekuja katika maudhui ya ukali, haikuja katika maudhui ya upole wala kubembeleza. Na nasema Qur'ani nayo ni mudi, ina wakati inakuja kwa upole kubembeleza, wakati inakuja kwa ukali, wakati inakuja kwa kufafanua zaidi. Hapa maneno yote yaliyochaguliwa kutumika na Mwenyezi Mungu ni makali na ni mazito. Fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa anna Allah, na kwamba Mwenyezi Mungu mukhzil kafirin, atawadhalilisha makafiri, ni mwenye kuwadhalilisha makafiri huko mbele watadhalilika, au kwa neno jingine atawafedhehesha makafiri, watafedheheka. Dunia yote itawacheka, wataonekana wao ni wapumbavu, wamepata miaka 10 ya amani, badala ya kukaa vizuri wakaitumia sawa sawa, matokeo yake wamevunja na alafu wamepigwa, wamesambaratika, hamna kitu. Wa anna Allaha mukhzil kafirin, na kama Mwenyezi Mungu atawafedhehesha makafiri. Wa adhanu min Allahi, na ni tangazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Bara'atun min Allahi wa adhanun min Allahi, inaunga tena kule juu, kama hadhihi bara'atu min Allahi wa hadha adhanun min Allahi, na hili ni tangazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Neno adhan manake ni tangazo, hata ile adhana manake kuwatangazia watu swala. Na kule Nabii Ibrahim aliambiwa waadhim fi nnasi bilhaji yatuka rijalan, watangazie watu hija. Na wengine wanasema anaambiwa Nabii Muhammad sallam kwa aya ile, sawa, lakini waadhin, watangazie. Adhana yuadhinu manake ametangaza, anatangaza. Wa adhanu, na ni tangazo. Na tahadhari sana katika kusoma, usije ukaitia mada hiyo alifu ya mwanzo yenye hamza ukasema wa adhanu min Allahi, yatakuwa ni masikio kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Adhan ni masikio, likiwa moja udhunun, yakiwa mengi adhanun. Na ukiacha kuvuta alifu ukasema adhanun, itakuwa ndio tangazo au adhana. Kuna a na a. Kule kasema lahum adhanun la yasmauna biha, wanao masikio lakini hawasikii kwa masikio haya. Adhanun, masikio. Adhan, tangazo au adhana. Lugha za watu kikiwemo Kiarabu ni lugha zinataka kusomwa na kutamkwa kwa tahadhari. Ukikosea kwa bahati mbaya, inshallah Mungu akakusamehe, lakini ukijua tahadhari, sio ukasema wa adhanu minallahi, na masikio kutoka kwa Mwenyezi Mungu, shavuruga. Wa adhanu minallahi, na tangazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio adhan.
Tunaelewana? Lugha zote hizi ziko hivyo. Katika lahaja za Kiswahili kuna ile cho. Kuna baadhi ya Waswahili na baadhi ya makabila bara wakisema cho maana yake kashangaa. Wakisema echo. Lakini ukivuta choo kisha kuwa kitu chengine. Cho na choo. Haya bwana. Wa adhanu min Allahi, na hili ni tangazo kutoka Mwenyezi Mungu wa rasuli na mtume wake. Ila nasi, kwenda kwa watu wote. Tangazo hili kila mtu anaambiwa, hasa kwa wakati ule. Tena yaumal hajjil akbari, siku ile ya hija kubwa kabisa alohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajjul akbar, hija kubwa, litolewe tangazo huko, ndio ile tunaita hijjatul wadai. Na wako wanazuoni wengine wanasema alhajjul akbar ni siku ambayo Arafa inaangukia Ijumaa, wasema itakuwa hajjul akbar katika tafsiri zao. Lakini hija kubwa ndio ile ambayo kaihiji Mtume sallam. Mtume sallam kaihiji mara moja tu. Wa adhanu min Allahi, ay wa hadha adhanu min Allahi, na hili ni tangazo kutoka Mwenyezi Mungu wa rasuli ya mtume wake, ila nasi, kwenda kwa watu, yaumal hajjil akbar, siku ya hija kubwa. Tangazo lenyewe linasemaje? Anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasuluhu, kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali na washirikina, yeye na mtume wake wako mbali na nani? Washirikina. Mambo ya kushirikiana yatakuwa hayapo tena, mambo ya kupeana amani hayapo tena, kwa sababu nyinyi hamkuheshimu mkataba, mmeuvunja. Ndio ile ile baraatun anna Allaha bari'un, nani mufradi wake baraa kule ni masdar, kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali minal mushrikina washirikina, wa rasulu, na mtume wake vile vile yuko mbali na washirikina. Ndio maana inasomwa wa rasuluhu, usije lamu ukaitia kisra wa rasulihi, italeta maana mbovu sana. Anna Allaha bari'un, kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali minal mushrikina, na washirikina, wa rasuli, na mtume wake yuko mbali naye pia. Ukiitia kisra ile wa rasuli, yeye na mtume wake wako mbali. Ni bora hata uitie fatha anna Allaha bari'un minal mushrikina wa rasulahu wa anna rasulahu bari'un minal mushrikina, itakuwa haina tatizo. Au hiyo wa rasuluhu kama inaposomeka na mtume wake, yani bari'un minal mushrikina, yuko mbali na washirikina. Lakini ukisoma wa rasulihi kwa kisra ushaleta mashaka kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbali na makafiri na yuko mbali na mtume wake vile vile. Na hapa ndio unaona Kiswahili hakiwezi kutosheleza, hapa lazima utumie Kiarabu ndio utaweza kuipata tafsiri sawa sawa sawa, kwamba Mwenyezi Mungu ilikuwa anna Allaha wa rasulahu bari'ani minal mushrikina, kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wote wawili wako mbali na washirikina. Lakini kwa sababu hii hasira kaileta Mwenyezi Mungu, basi yeye kwanza anasema yuko mbali na washirikina, alafu na mtume kwa sababu anafuata analotaka Mwenyezi Mungu, naye vile vile yuko mbali na washirikina. Habari za kutembeleana tena, habari za ujirani mwema, zote zimekufa kwa sababu ya upumbavu wao wao wenyewe wale makafiri kuvunja mkataba. Sawa. Fa in tubtum, ikiwa mtatubu, fa huwa khairu lakum, basi hiyo ni khairi kwenu. Yani ikiwa mtatubu, mtaacha ukafiri au mtarudi kuheshimu yale tuliyokubaliana, basi hiyo itakuwa khairi kwenu. Kutubu inaweza kuwa manake kurudi, na hapa ndo mara nyingi inakuwa ikiwa mtarudi kufata yale tunayoyasema na tuliyokubaliana, basi itakuwa khairi kwenu. Ingawa mshauvunja mkataba, lakini mkaanza kuheshimu yale yaliyomo tena kwa mara ya pili, itakuwa khairi kwenu. Fa in tubtum, ikiwa mtarudi, fa huwa khairu lakum, basi hiyo ni khairi kwenu. Wa in tawallaitum, na ikiwa mtageuka, hamtaki kurudi kufuata utaratibu, fa'lamu, basi jueni, annakum, kwamba nyinyi, ghairu mu'jizillahi, annakum ghairu mu'jizillahi, kwamba nyinyi si wenye kumshinda Mwenyezi Mungu, si wakomoaji wa Mwenyezi Mungu.
Tumeshalisema kule muujizi wenye kumshinda Mwenyezi Mungu. Mkigeuka mkasema sisi tunakwenda hivi tushavunja na litote tukaone mbao, basi mjue wenyewe hamtamshinda Mwenyezi Mungu, mtashindwa nyie tu siku zote. Kama mmeharibu yataharibika, mkitaka kuyatengeneza yatatengenea. Nyinyi si wenye kumshinda Mwenyezi Mungu, si wenye kumhukumu Mwenyezi Mungu. Wabashiri alladhina kafaru, na wabashirie wale waliokufuru, biadhabin alim, kwa adhabu yumizayo. Wabashirie adhabu kali, adhabu yumizayo. Na anatumia neno wabashirie. Tumesema neno wabashirie katika lugha asili yake ni jambo la kheri, kwa sababu bishara ni jambo la nini? La kheri. Kamera haipati hiyo, sikishaingia kiza mzee, au kwa sababu mimi mweupe inaweza ikatoka kamera. Inatoa? Haitoi bwana. Hiyo haitoshi, inaniumiza macho kasa. Hiyo tochi yako inaniumiza macho. Unataka nione. Wewe sasa utaangalia kwa vipi? Haya. Wabashiri alladhina kafaru, na wabashirie wale waliokufuru. Asili yake wape habari njema, lakini huku mbele itakuwa ni habari mbaya. Kwa hivyo ni lugha kejeli hiyo. Nimeweka kukwambieni kejeli inatumika sana katika baadhi ya mambo. Kuna mtu mmoja aliingizwa jela na alikuwa bonge la bouncer. Alipofika kule jela kuna lugha za kejeli kejeli kule. Akaambiwa kachero mmoja katika wale askari wa jela pale, mpe chai. Mpe chai, akaanza kumpiga mateke. Kumbe mpe chai kule manake mateso. Piga mateke, piga mateke sawa sawa. Yule jamaa alipomkolea, lakini yeye mzima, akaudaka mguu mmoja naye. Akamla mtama, ba! Akampiga magumi, wakaja makachero wengine wakamzoa, mpiga virungu. Kwa nini unampiga? Akasema sikuwa nampiga, nilikuwa namrudishia vikombe vyake, chai ilikuwa tamu. Mkaambwa, unaleta kejeli. Akasema kejeli kaianza yeye. Kumpa chai kumbe kumpiga, basi na kumrudishia vikombe kumpiga. Kwa hivyo inakuwa ndio mambo ya kejeli yanavyokwenda. Wabashiri alladhina kafaru, na wabashirie wale waliokufuru, wape habari njema wale waliokufuru, biadhabin alimin, kwa adhabu yumizayo. Hiyo ndio habari njema itakayowakuta. Hii kejeli inaitwa nini? Kejeli. Adhabu kali au adhabu yumizayo. Lakini Mwenyezi Mungu pamoja na makafiri kuwapeleka kote huko, anavua, anaonesha si kama makafiri wote. Wako wengine hawakuvunja mikataba wala hawakutaka kuivunja mikataba, wale wataendelea kuheshimika. Ndo anasema illa alladhina ahadtum minal mushrikina, isipokuwa wale ambao mmeahidiana nao miongoni mwa washirikina, yani mmeandikia nao mikataba, mmekubaliana nao, mmefunga nao mikataba. Thumma lam yanqusukum shay'a, kisha hawajakupunguzieni kitu chochote. Wametimiza ile mikataba vile kama mlivyokubaliana. Hawa mtaendelea kukaa nao kwa ujirani mwema na mahusiano mazuri. Na wako ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana nao kama makabila na wakuu wao machifu, wakafanya makubaliano. Wengine walikuwa ni watu binafsi tu, wengine wafanya biashara, wengine watu maarufu, akafanya nao makubaliano na wakaendelea kuyaheshimu yale makubaliano. Akaambiwa hawa usiwaguse, waache kama walivyo, madhali wameheshimu makubaliano. Tatizo kubwa lilikuwa ni wale watawala wa Maka ambao walikuwa na ubaya mkubwa sana dhidi yake. Pale Maka hawakutaka afanye kazi zake vizuri. Alipotoka kwenda Madina wakawa na msakama kule kule aliko ugenini, ambako si kwao wao, kakubaliwa. Wanamtilia fitna kwa majirani wa nchi nyingine za jirani, asikubalike. Wanapeleka chokochoko kwa wanafiki. Alimradi wanafanya mambo mengi sana, wanamuona kero asiwepo hasa duniani. Lakini wengine walikuwa wanaona tu kwamba hatukubali naye, anaeleza imani yake basi, na sisi tunabaki na imani yetu basi, kila mtu afanye lake.
Sasa wale hawakuwa na tabu, na ndio maana Waislamu ambao hawausomi Uislamu wakauelewa vizuri wanakuwa na msimamo mikali, wanadhani kila asiyekuwa Muislamu hana haki ya kuishi katika nchi ambayo wanaishi Waislamu, ama awe Muislamu au atoke ende kwengine kote. Si kweli, anaweza kubaki na dini yake ikiwa mtakuwa na makubaliano ya kikatiba au ya kimikataba ambayo inamfanya kila mmoja awe huru kufanya lile jambo lake, mtaishi kwa ujirani, kwa kazi, kwa biashara bila matatizo yote. Illa alladhina ahadtum, isipokuwa wale ambao mmeandikia nao mikataba, minal mushrikina, katika makafiri. Thumma, kisha, lam yankusukum shay'an, hawaja kupunguzieni chochote. Walam yudhahiru alaykum ahadan, wala hawajamuunga mkono dhidi yenu mtu yoyote, hawaja support, hawajamuunga mkono dhidi yenu mtu yoyote. Wamesema bwana, sisi mkataba naye wa amani, sisi hatuingii kwenye mapigano, hatugombani naye, shauri yenu mnaokwenda. Kwa hivyo hawa mnakwenda nao vizuri, hawa msiwavunjie mikataba wala msiwapige vita. Kaeni nao kwa ujirani mwema, kwa ubinadamu, kwa utu. Tumefahamiana? Ndio anaitwa muahadi huyu, si Muislamu lakini ana mkataba na Waislamu wa kuishi kwa amani. Walam yudhahiru, na wala hawajamunga mkono, alaikum, dhidi yenu, ahadan, yoyote. Tumefahamiana? Faatimu ilaihim ahdahum, basi watimizieni wao ahadi yao, yani timizeni yale mliokubaliana. Wakiyafanya yale mliokubaliana kwa upande wao, na nyie myafanye mliokubaliana nao kwa upande wenu, ili kila mmoja aishi kwa amani. Hivi ndio inakuwa namna bora ya kuweza kuishi watu wa imani mbili tofauti. Tena ila muddatihim, mpaka muda wao utakapofika. Ile mikataba ilikuwa imekaa kwa muda, baada ya muda mnakaa tena mnaitizama, tusaini tena hivi hivi au basi, au tufanyie mabadiliko, kipi cha kuongeza, kipi cha kupunguza. Ilikuwa si ya kudumu, lakini nakwenda miaka 10, miaka 20, inategemea mnavyokubaliana. Mara nyingi uchache ni miaka 10. Alafu mnakaa tena mnaangalia kutokana na uzoefu uliojitokeza, kuna kimoja tukiondoe, kuna kimoja tukiongeze, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, au basi. Lakini mara nyingi haiwi basi, inakuwa ni kufanya marekebisho, au wakati mwingine kuendelea tu na mkataba kama ulivyo. Kama mambo ya upangaji, so mtu una mkataba naye wa mwaka, baada ya mwaka mmoja sema tunaendelea vile vile kama mwaka jana, au tunabadilisha, tuendelee vile vile, mnaendelea tena mwaka mwingine. Kwa hivyo na hii inakwenda fatimu ilayhi ma'adahum ila muddati, watimizieni ahadi yao mpaka muda wao ufanyeje, ufike. Fatimu ilayhi ma'adahum ila muddati. Inna Allaha yuhibbul muttaqina, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda muttaqina, wanaojiepusha na kuvunja mikataba. Ndio kwa hapa tuna tafsiri wacha Mungu, lakini hapa ni wale ambao wanajiepusha kuvunja nini? Mikataba, ndio muttaqina, ili wapate kuingia mpaka wale makafiri. Ukisema inna Allaha yuhibbul muttaqina, kama Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu, wale waliowaingia nao mkataba wengine hawana huo ucha Mungu unaozungumza. Kwa hivyo muttaqina ina maana ya ucha Mungu na ina maana ya watu wanaojiepusha na kuvunja mikataba. Ndio maana kwa hapa tunasema Mwenyezi Mungu anawapenda wanaojiepusha na kuvunja mikataba. Wale ambao mkikubaliana wanafanya vile vile mliokubaliana, hao ndio wanawapenda mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mpaka wale makafiri atawapenda kwa hilo. Sasa baada ya kuyasema hayo, Mwenyezi Mungu anaturudisha nyuma kule, fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, itakapomalizika ile miezi ya miko ile, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, tembeeni katika dunia miezi minne hii, msifanye lolote, japokuwa wameshauvunja mkataba, lakini kwa sababu miezi minne hii Mmoja ndio ule wakati kati ya kuvunja mkataba uacheni, na ile mitatu mitukufu inafuatana mpaka mmalize ile kwanza. Msiwe mnafanya uchokozi, mnagombana, mnapigana ndani ya miezi mitukufu. Fa idha insalakha, itakapomalizika. Insalakha asili yake ni kuchunika, kujichuna. Asalkhu maana yake kuchuna. Ndio kuna yule kuku anaitwa, Waarabu wanampika, anaitwa maslukha, dajaja maslukha. Dajaja maslukha ni yule alioondolewa ngozi. Hasa hawa kuku wa kizungu, lile gozi tunalipenda sisi, lakini gozi la mikuku hii broilers hii baya sana, lina mafuta mabaya kweli kweli, kwa sababu vile vyakula virutubisho wanavyokula vile na mazagazaga yote yanakwenda kutengeneza yale mafuta yanokaa kwenye ile ngozi. Na ndio maana lile supu lake likipikwa, unaona lile rosti lina visiwa na ramani za mabara ya Afrika, ya Asia, eh? Dude la kweli kweli liko juu pale diko diko. Kwa hivyo yule anayeondolewa ile ngozi anaitwa maslukha. Leo hizi taa zina kiherehere cha kweli kweli, eh? Sasa hivi itawashwa za pwesa, sijui zafanyaje. Wa idha nsalakha al-ashhurul hurum, basi itakapojichuna au itakapoondoka ile miezi mitukufu. Ala, unataka nitumie hii mrejeshe basi, shika mpe iregee kule kule ilikotoka. Watu wa Lamu wasema iregee. Wa idha nsalakha al-ashhurul hurum, itakapochunika ile miezi ya miko au itakapomalizika ile miezi ya miko. Mashaka wetu wa zamani wametafsiri miezi mitukufu al-ashhurul hurum. Nimekwambia mimi, shika Shemegi yangu leo atapiga kelele, nyonga unaitesa kabla hujafika kwake. Fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, itakapomalizika ile miezi ya miko. Mimi naitafsiri miezi ya miko, ingawa tumetafsiri muda mrefu miezi mitukufu, kwa sababu hurum inatokana na haram. Kule kasema ash-shahrul harami bishahril harami wal hurumatu qisas. Miezi ya miko, mwezi wa mwiko, yani kuna mambo hayatakiwi kufanyika, likiwemo hilo la kupigana vita, inakuwa ni mwiko. Sio mwiko wa kupikia chakula. Mwiko katika maana ya pili ya Kiswahili, jambo ambalo halikubaliki, ndio maana ya mwiko. Ili jambo kwangu mwiko, yani halikubaliki, silifanye. Ndio hiyo hiyo miezi mitukufu, lakini miezi ya nini? Ya miko. Kuna miko yake ndani ya miezi hiyo, na kubwa kuto kupigana vita. Fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurum, itakapomalizika miezi ya miko ikaondoka, na kwa pale ilikuwa ndio ile Shawwali, Dhulqaada na Dhulhijja iliyofuatana, basi hapo faqtulul mushrikina, waueni, piganeni na hao makafiri washirikina, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta. Kiswahili cha yule bwana, popote mtakapowakutia na nkutia, eh? Popote mtakapowakutia, popote mtakapowakuta, msijali mmewakuta mahala gani, piga tu, kwa sababu ni washenzi, wamevunja wao mkataba. Heshimuni miezi tu, ikishapita tu hii basi. Ndio yale mambo ya zamani, na kuchokoza mtu, naambia wewe, bahati yako nimefunga mimi, lakini nitakutafuta baada ya magharibi. Hey, utamtafuta baada ya magharibi kwa Muislamu wenzio usifanye hivyo, eh? Lakini hawa fa idha nsalakha al-ashhurul hurum, itakapomalizika miezi ya miko, faqtulul mushrikina, pambaneni na wale makafiri, haithu wajadtumuhum, popote, haithu, popote mtakapowakuta. Usijali umemkuta mahala gani, popote, hata chooni, pambana naye tu. Wakhudhuhum, na wakamateni, wachukueni, manake wakamateni. Wahsuruhum, na wafungeni, au neno la zamani wazingireni, wawekeeni uzio, ndo hisar. Na pia wawekeeni vikwazo, ndio wahsuruhum, wawekeeni vikwazo. Kuna alhisaru liqtisadi, vikwazo vya kiuchumi.
Yaani kama ni biashara zao zifanyeni zisiende, kama ni kilimo chao kifanyeni kisiendelee, kama mifugo yao fanyeni isiendelee. Ni sehemu ya mapambano. Wazuieni, wadhibitini, wasifurukute, wasiwe na nguvu ya kiuchumi. Maana nguvu ya kiuchumi pia inamletea mtu jeuri, batara. Ni sehemu ya vita na sehemu ya mapambano. Mataifa ya magharibi wanafanya katika nchi ambazo wanapambana nazo, wanaziwekea vikwazo vingi kweli kweli. Kama ni nchi maskini inaumia haraka kwa vikwazo, kwa sababu inategemea vitu vingi kutoka nje. Ukiwekewa vikwazo haviji, na we ndani huna vya kujitosheleza. Lakini kama una vya kujitosheleza ndani, vikwazo vinakuwa havikuyumbishi sana. Lakini wanaviwekea vikwazo nchi nyingine hata zisiuze biashara zake kwenda nje. Kama zile nchi zenye mafuta wakiziwekea vikwazo, na maana na mafuta yasiuzwe kwenda nje, wao hawana pesa za kigeni wala vitu vingine wanapata. Wanafanya sana hii, wanaifuata hii wahsuruhum, na wekeeni vikwazo. Lakini wanatufanyia sisi kwa sababu hatuna nguvu. Mwenye kuweka vikwazo ni yule mwenye nguvu. Wahsuruhum, na wekeeni vikwazo. Waqudu lahum, na wakalieni kila marsadin, kila mavizio. Wakalieni kila mavizio. Marsad ni mavizio. Uvizia, neno hili linapungua sasa hivi katika lugha ya Kiswahili. Kuvizia inakuwa manake unapiga, lakini mahala umejificha, hakuoni yule unayempiga wakati anakuja, anapita hajui, umemvizia. Ndio kuvizia. Au neno jingine kumuotea, inaitwa maoteo. Sisi kwenye mpira tunasema kaotea, maanake kaotea akafanya vipi? Yaani ikakaa nyuma ya mstari wa wale walinzi mabeki, baada ya katikati ile ikakaa nyuma ya wale walinzi. Kwa hivyo mpira ukipigwa anakuwa yuko peke peke yake. Yule mshika kibendera lazima ananyosha nini? Ananyosha kibendera kwamba huyu ameotea. Tena kwa sheria za mpira hata akizidi kwa mguu tu anaambua kaotea, si lazima azidi wote. Ndio wakati mwingine sasa malinesman anafumba macho kaotea, lakini kwa mguu anafanya kama haoni hivi. Jamaa anafunga goli. Akifunga goli wale wanalalamika. Siku hizi katika mipira ya kimataifa kuna VAR. Kuna kamera inayokuonesha kile kitendo kilichofanyika pale pena. Wakilalamika anakwenda refari anaangalia ile VAR. Pale penye kwa makamisa wanamuonesha, anarudi analikataa lile goli, anasema alivizia, alizidi. Siku hizi wameendelea kidogo katika michezo, malalamiko yanapungua. Zamani hayo magoli hayaonekani, hata kwa mkono mtu anafunga hata alafu refari hajaona katikati. Siku hizi kuna VAR, ukifunga hata kwa kidole inakwenda kuonekana kilitangulia kidole kabla ya kichwa. Chuma kimeingia kwa kidole. Kwa hivyo marsad, mavizio au maoteo, mahala ambapo unakaa yule adui yako au unayemkusudia hakuoni, ndio unavizia au unaotea. Katika vita nayo ni mambo hayo. Waqudu lahum kulla marsadin, wakalieni kila maoteo na kila mavizio. Na mara nyingi inakuwa kwenye majabali, kwenye mapango, kwenye miti, na wale wanapita misafara yao, alafu mnawafanyia matukio. Na kwa kama wizi, vita bwana navyo vina mambo, utafikiri mwizi, maana mwizi naye vile vile waqudu lahum kulla marsad, anawakalia watu mavizio, anavizia watu au anawaotea. Wakalieni kila maoteo au kila mavizio, yani msiwaache, tumieni mbinu zote katika kupigana na vita. Kila marsad. Fa intabu, ikiwa watatubu, watarudi kwenye mstari, wa aqamu salata, na wakadumisha kusali, wa atau zakata, na wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, waachieni njia yao. Basi waachieni njia yao. Hapa pana maneno hapa, wafasiri wengi wanapita kuwa wakisilimu. Fa intabu, ikiwa wataslimu na watasimamisha sala na kutoa zaka, basi waachieni njia yao. Njia yao njia gani? Na wao washaslimu. Tafsiri makini nayoiona mimi, ingawa inankitoa wakati mwingine inaleta ubishi kidogo, hapa haikusudiwi kuslimu.
Wanakusudiwa kufuata mila ya Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim aliwaambia watu wasali, aliwaambia watu watoe nini? Watoe zaka. Ibrahim ndio mwanzilishi wa ibada ya hija, lakini makafiri walipindua yote yale, wakaingiza waliotaka wao, yale ya sahihi ya Ibrahim wakafanyaje? Wakaondoa. Ndio maana Qur'an sema inamwambia Mtume sallam amwambie qul bal millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikina inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayinat maqamu wa man dakhalahu kana amina walillahi ala nnasi hijjul bait. Kwa hivyo inaonekana kama wangekuwa wale watu wa Maka wamefuata mwendo wa Ibrahimu typical kama vile alivyokuwa akifanya Ibrahimu na Ismail, basi uhasama ungefanyaje? Ungepungua. Ingekuwa kama wao wana dhehebu lao tofauti kidogo tu na Uislamu, lakini mambo mengine mengi yangefanana. Ikiwa watatubu, wataacha ushirikina, wataacha kuabudu masanamu, wataacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe, wa aqamu salata, wakadumisha kusali vile vile alipokuwa akisali Nabii Ibrahim na Ismail. Wahidna ila Ibrahim wa Ismaila an tahira baitia litaifina walakifina warukai sujud. Na sala yao ilikuwa na kurukuu na kusujudu. Na kule kwenye sura nyingine akasema lilqaimina warukai sujud, ni kusimama, kurukuu na kusujudu, ambao kwenye vitabu vingine inaitwa karaka. Ndio ile rakaa. Sisi tunasema rakaa, wao wanasema karaka. Hata kwenye hii dini ya wengine ipo karaka, lakini wanaifanya kwa siri na wanaifanya wale wakubwa tu, wanasimama, wanarukuu, wanasujudu, karaka. Hivi vitu tunafanya sisi, lakini wamefanya kama hiyo ni ibada ya watu maalum, sio ibada ya kila mtu. Sisi kwetu Muislamu yote ana swala, haina ibada ya maalum. Yani hakuna swala za shekhe mbali na swala za muumini wa kawaida mbali. Sala ndo hizo hizo kwa wote, na saumu ndo hizo hizo kwa wote, na ya haramu ndo hayo hayo kwa wote, na ya halali ndo hayo hayo kwa wote. Dini yetu sisi ni dini ya umma. Kuntum khaira ukhrijat. Fa intabu, ikiwa watarudi kwenye mwendo wa Ibrahim, waqamu salata, wakaidumisha sala, wa atau zakata, wakatoa zaka, fakhallu sabila, muachieni njia yao hiyo, wapite hiyo hiyo njia ya Ibrahim, basi mpate salama na amani baina yenu, kwa sababu yatafanana mambo. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurur rahim, mwingi wa msamaha, mwenye nini? Mwenye huruma, atayasamehe mengine na atawahurumia. Wa in ahadun minal mushrikina istajaraka, na ikiwa yoyote miongoni mwa hao wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, stajaraka, kakuomba hifadhi. Istajara ni kuomba hifadhi, kuomba ukimbizi, anataka hifadhiwe na wewe kwenye mamlaka yako na dola yako ya Madina. Kakimbia Maka, kakimbia sehemu nyingine yote inayotawaliwa kwa wakati ule na makafiri washirikina na mshirikina mwenzao, lakini wamekosana, kakimbia, anaomba hifadhi kwako, mkimbizi huyo. Ambazo hizi wanazitumia sasa wazungu. Sisi tunakimbilia katika nchi zao, wanatupa nini? Wanatupa hifadhi. Lakini sisi tumeamua vile vile tuwape hii hifadhi wakati tunapokuwa na nini? Na dola ya Kiislamu. Wa in ahadun minal mushrikina, na ikiwa yoyote katika hao washirikina, stajaraka, kakuomba hifadhi, umuhifadhi katika nchi yako, kwake kakimbia kule, faajiru, mpe hifadhi. Mpe nini? Hifadhi. Sio stajara kaka kuomba ajira, mpe ajira. Hiyo nao ni maana mojawapo, lakini sio inayokusudiwa hapa. Ikiwa akakuomba ajira basi mpe ajira, nikakuomba kazi mpe kazi. Hapa sio inakusudiwa. Hapa akakuomba hifadhi, mpe nini? Mpe hifadhi. Faajiru, mpe hifadhi. Hata ili yasmaa kalama Allahi, ayasikie maneno ya Mwenyezi Mungu kwenye hiyo nchi ya Kiislamu.
Atasikia mawaidha, atasikia ni mkisali, mkisoma, japokuwa yeye si katika nini, katika imani yenu, lakini atayasikia maneno ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja zamani kidogo, huyu anaweza kukumbuka, ni kwa msikiti wa Jozi ule na tafsiri Suratu Yusuf. Sasa kule kuna kanisa la Katoliki kule minara miwili si mbali na pale. Sasa mmoja katika mapadre wa kanisa lile akapita pale magharibi, akanisikia na tafsiri Suratu Yusuf, kwa sababu kulikuwa pana kibomba kidogo. Akakaa barazani huko anauzwa kahawa, akaagiza kahawa anakunywa, lakini kumbe anatega sikio kunisikiliza mimi katika kisa cha Nabii Yusuf mpaka kumaliza. Akenda. Siku ya pili ilikuwa tena darasa pale, akaja tena akaulizia, akaisikiliza. Wiki iliyofuata akaja tena mpaka nimemaliza Suratu Yusuf. Watu wakaja wakaniambia kuna yule padre siku hizi anakaa, ukianza kutafsiri anakuja anakunywa kahawa anakusikiliza tu, ni padre. Mimi nikasema si vibaya, wa in ahadun minal mushrikina, kule makafiri wale washirikina mbwa stajaraka fajiru hata yasmaa kalam Allah, ili asikie maneno Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama ni kwa khiari yake, wala hajaomba hifadhi wala nini, ndio yupo hapa akasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, ni jambo la kheri. Qur'an haijakataza. Maana wale walitaka kunitilia ushabiki, mfukuze, mseme, mwambie aondoke kafiri, anasikiliza nini Qur'an? Nikamwambia wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fajiru hatta yaslama, yani hatta yasmaa kalam Allah, ili asikie maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye akanifuata akanambia, bwana wewe, kile kisa cha Nabii Yusuf kumbe kilivyoelezwa ndani ya Qur'ani na kilivyoelezwa ndani ya Biblia tunatofautiana kidogo tu katika maelezo, lakini msingi wa kisa chote ni kile kile kimoja. Nikamwambia kwani hukujua? Akasema nilikuwa sijui, lakini sasa nitakwenda kutafuta msahafu wa tafsiri wa Kiswahili nisome ile sura Yusuf, hata yasmaa kalama Allah, ili asikie maneno ya nani? Ya Allah subhanahu. Itakuwepo faida japo kidogo. Imefahamika eh? Thumma ablighu ma'manahu, kisha mfikishe penye amani na yeye, pa amani pake, penye amani na yeye mfikishe. Ikiwa wenzake kule wanamkusudia vibaya na yeye anataka kwenda mahala pengine akapate amani, msaidie afike huko anakotaka kwenda, wala si lazima akae kwako. Kwako akishapata kidogo katika maneno ya Mwenyezi Mungu hataki kuamini, basi mwache aende huko kwenye amani. Na thumma, kisha baada ya kukaa naye pale kwa muda, ablighuhu, mfikishe ma'manahu, penye amani na yeye, pa amani pake. Ma'manahu, pa amani pake. Ukitafsiri Kiswahili cha lahaja, pa amani pake, yani palipokuwa na amani na yeye afike. Lakini kidogo mzuie hapa, angalau kidogo ausikie Uislamu. Mawili, kama hakuslimu, chuki yake dhidi ya Uislamu itapungua. Tumefahamiana? Thumma ablighuhu ma'manahu, kisha mfikishe pa amani pake, yaani mahala ambapo atapata nini? Atapata amani anapokwenda akatulia, mwache ende huko. Huyo minal mushrikina. Na unaona wazi kwamba hapa haikusudii aliyeomba kazi, isingeambiwa thumma ablighuhu ma'manahu, kisha mfikishe pa amani pake, manake huyu anapita tu, ni mtu aliyekimbia, aliyeomba hifadhi. Dhalika, imekuwa hivyo, biannahum qaumun la ya'lamuna, kwa sababu hao ni watu ambao hawajui ukweli, wamedanganywa sana kule kwenye ukafiri dhidi ya Uislamu mbaya, Uislamu mbaya, Uislamu mbaya. Halafu wakija wakakaa wanakuja kugundua kumbe Uislamu hauna ubaya wowote. Tumefahamiana? Kuna mtu mmoja alikuwa hautaki Uislamu kwa sababu akiona Waislamu wamevaa kanzu hivi, wamevaa saruni na nini, anaogopa. Siku moja mtu mmoja akamwambia, mbona wewe unatuogopa sana? Akasema, sisi tumeambiwa kwamba nyinyi hamvai kitu humo ndani, kwa hivyo mnatisha. Basi jamaa akaipandisha kanzu yote, alikuwa na pajama, akamwambia unaona humu tumevaa tu.
Ngoja aje mwingine, bwana njoo pandisha kanzu yako, akapandisha kavaa, akapandisha kavaa, akapandisha kavaa. Ah, kumbe basi tunaambiwa uongo. Akasema uongo. Kasilimu kwa sababu hiyo tu ya kuona kumbe Waislamu suruali wanavaa wakivaa kanzu. Dhalika biannahum qaumun la, kwa sababu wao ni watu wasiojua mambo. Sasa wacheni wayajue mambo. Wako wanawake wa dini nyingine wanaambiwa kuwa Waislamu hawamwingilii mwanamke katika siku anazotoka damu kwa sababu wanamuingilia kinyume cha maumbile. Kwa hivyo anatishwa. Wakati kule kwao hakuna sheria inayosema wakati anapovuja damu we usipeleke mtaimbo. Hakuna mahala panasema hivyo. Kwa hivyo wengine wanaingia Yanga wanatoka Simba. Mnajua wanaingia Yanga wanatoka Simba? Wakitoka wamejaa rangi nyekundu Simba. Wanaingia Yanga wanatoka Simba. Nilikutana na daktari mmoja si wa dini yetu, wa dini hiyo hiyo. Akasema katika mambo mazuri mnaoyasema nyinyi Waislamu ni pamoja na hili la kwamba mwanamke akiwa katika siku zake haingiliwi, si sheria, na kiafya iko hivyo hivyo, kwa sababu kile kinachotoka ni kitu kichafu, hakijahitajika. Sasa wewe unapelekaje jambo huko, mnashindana, kile kinakuja wewe unaingiza. Ni sawa sawa na mtu anakula wakati anatapika, huku unatapika huku unaingiza, unafanya nini? Subiri umalize kutapika, mdomo na tumbo vitulie, alafu utaingiza unachotaka. Logic tu. Hata yasmaa kalam Allah, ili asikie maneno ya nani? Thumma ablighu ma'mana, kisha mfikishe pahamani pake. Dhalika biannahum qaumun la ya'lamun, imekuwa hivyo kwa sababu wao ni watu wasiojua mambo. Wacheni wayajue, msiwazuie. Ndio maana sisi mawaidha yetu hayafichwi. Nazungumza haya yanatoka kwenye mitandao, yanakwenda wapi, yanakwenda wapi, anaotaka anachukua. Hatuulizi we ni Muislamu si Muislamu. Siku moja nilikuwa nafanya kwenye mtandao mmoja, nikapata simu tatu zote za watu si Waislamu, lakini wanauliza maswali ya Kiislamu, na mimi nikawajibu. Tu sasa, kwa nini unawajibu watu Waislamu? Wanataka kujua hata yasmaa kalam Allah, dhalika bainahum qaumun la ya'lamun. Tumefahamiana?